Karibu kwenye Keka la FIFA 2026. Hapa kazi yangu ni kupa habari zote zinaendelea kwenye kombe la dunia linalofanyika Marekani, Mexico na Canada. Hapa straight twende kwenye match highlight, na match highlight ya kwanza ni mechi kati ya Iran na Egypt, ambayo mechi hii ilimalizika kwa goli la 1-1, ambao matokeo hayo yalikuwa yanaipa matumaini Iran kuweza kufuzu kwenda 32 bora, lakini matokeo hayo yalikuwa yanaisubiri game ya Algeria na Austria, ambayo game hiyo ilikuwa ilibidi mmoja ashinde, isitoke draw, basi straight Iran anaenda kwenye hatua ya 32 bora. Kuhusiana na hii mechi, wachezaji paka wanatoka wanaingia dressing room, wachezaji wa Iran walikuwa na furaha kabisa, wakiamini ya kwamba upande wa pili kule game ya Algeria na Austria kuna mmoja atashinda, lakini kila mmoja alikuwa hataki kushinda ile game, sababu mshindi yoyote angeenda kutana na Spain kwenye hatua ya 32 bora, ndio kitu ambacho walikuwa hawakitaki pande zote mbili. That is another end. Lakini kuna watu wengine wamechukua game hii ni kisiasa, ya kwamba Wamarekani hawaipendi Iran, kwa walikuwa tamani Iran iwe eliminated, so kwa namna yoyote watairig hiyo game ya Algeria na Austria itoke draw ili Iran wa eliminated. Kufika dakika ya 96 95 kuligeuka sherehe kwenye chumba cha Iran kwa sababu Algeria waliongeza goli la tatu kupitia Riyad Mahrez ndani ya sekunde 15 mpaka 30. Baada ya furaha ile, Austria wakarudisha goli. Chumba chote cha Iran kiligeuka kuwa ni sehemu ya kilio. Ahmed Taremi alilala chini kwenye sakafu analia vibaya sana. It was very bad feeling kwa Iran ile siku, lakini malalamiko yanabaki yale yale ya kwamba game ya Algeria na Austria ilikuwa iko rigged, intentionally Iran kuwa eliminated, lakini Algeria na Austria wanasema hapana, haikuwa rigged kwa sababu Iran walikuwa na mechi zaidi ya tatu in the same day ambazo zote walikuwa wanasubiri matokeo yao ili wao waweze kwenda kwenye next stage. Kwa nini wachague game ya Algeria ndo iamue wao kwenda au kubaki? So bad luck kwa Iran. By my side niko upande wa Iran, mimi naipenda sana Iran despite of everything. Mechi highlight nyingine ni mechi kati ya England na Panama. What a game from England. England walishambulia sana kwenye hii game. Kulikuwa na makelele mengi sana kwa ajili Rashford na Bukayo Saka anzi kwenye first lineup, lakini kipindi hiki kocha akabadilisha, aliwaanzisha Rashford na Bukayo Saka. Matokeo yalitoka 2-2, japokuwa baada ya mechi kuisha wachezaji wa England walitoka uwanjani pasina kusherekea kabisa ushindi ule, kwa sababu walisema kwamba England imecheza under performance. Yani kwa nini kupata goli kwa Panama iwe ni mtiti? Lakini yote yote kama uliangalia lineup ya Panama, Panama walicheza na beki tano, viungo wanne, yani 5-4-1. Ni mfumo mgumu sana kupata goli. Hata ukiangalia magoli ambayo amepata England wamepata kupitia set pieces. Goli la kwanza lilikuwa la kona, alifunga Jude Bellingham, Afu goli la pili akafunga Harry Kane. So ilikuwa ni kanda set pieces, mechi ngumu kwa upande wa England japokuwa walidominate sana mpira. So mechi ilisha 2-2 japokuwa England kumaliza group leader. Mechi highlight nyingine ni mechi kati ya Congo na Uzbekistan. Game hii ilimalizika kwa goli 3-1. Uzbekistan alianza kuongoza mchezo dakika 10 za mwanzo Uzbekistan alipata goli na Congo alirudisha zile goli kipindi cha pili, goli zilizofungwa na Yoane Wissa pamoja na Feston Kaya Kalala Mayele. Bwana, what a game from Mayele. Ukiangalia goli ambalo alifunga Mayele ni goli la kistriker, yani unahitajika kuwa striker ili kufunga goli la design ile, kwa sababu inabidi right time at right position ndio unaweza kufunga lile goli, kwa sababu haikuwa ni assist yeye kwenda kufunga, ilikuwa ni imepigwa ika rebound kwa beki, Feston akatokea pale akauchopo mpira ukaingia ndani. What a good game, lakini bad luck ni kwamba I can't say it's a bad luck, hatujui pia dakika 90 Kongo anaenda kukutana na England. England mwenye hasira kali, England aliyetoka kujeruhiwa, England anayesemwa vibaya na mashabiki anaenda kukutana na Kongo. Lakini nakuambia nimeangalia game kati ya Kongo pamoja na Portugal. Kongo bwana wana composure, wanaweza kushusha pressure. Yani shambulia kwa shambulia wanaweza kuku calm down. Kama uliangalia game yao na Portugal nadhani utakuwa na mimi kwenye uwanda mmoja. Pia kama uliangalia game yao na Colombia pia utakaa na mimi kwamba Kongo anaweza kuku calm down. Naamini game ya Kongo na England haitokuwa game nyepesi kabisa kwa England kama unavyodhani. Na sidhani kama itakuwa ni game fulani ya magoli 5 au magoli 3. Nadhani itakuwa ni game fulani ya 1-0, 2-1. Kama kutakuwa na magoli mawili basi Kongo naye atapata moja. Kama kutakuwa na goli moja tu basi hiyo goli itatokea England. So tough game. Yo, mechi highlights nyingine ni mechi kati ya Croatia na Ghana. Bwana, Croatia ametokea mlango wa uani kuqualify kwenda kwenye 32 bora.
What a performance kutoka kwa Luka Modric. Mzee wetu ana miaka 40 lakini aliassist kwenye hii game, likapatikana goli na hilo goli ndio limefanya wao wafuzu kwenda 32 bora. I say nadhani Luka Modric ni moja ya wachezaji wenye umri mkubwa zaidi kwenye mashindano ya kombe la dunia. Yeye pamoja na Ronaldo wote wana jumla ya miaka 80, yani kila mmoja na miaka 40 40, lakini kila mmoja performance yake is a phenomenal. We believe kwamba Luka Modric ndio kombe lake la dunia la mwisho akiwa na timu yake ya Croatia. Kingine nachokipenda kwenye hii game ya Croatia na Ghana ni defense ya Ghana. Bado naizungumzia defense ya Ghana, hii ni kwa mara ya pili. Ghana wanajua kudefense, wanajua kuhakikisha mechi inaisha na ushindi mwembamba. Kama ulifuatilia game yao na England pia, nadhani utakuwa na mimi kwenye upande mmoja. Sidhani game yao inayofuatia ya Ghana ya 32 bora kama itakuwa ni game nyepesi kabisa. Ngoja nikuangalizie hapa. Ghana mechi inayofuata bwana anakutana na Colombia. Colombia ni mtu wa kudefense na kushambulia kwa wakati mmoja, japokuwa Ghana ni mtu wa kudefense tu na kushambulia kwa kustukiza. Ila Colombia wale kina Munoz, kina Diaz, wale ni hatari sana. Yule Diaz ni another level. Of course, James Rodriguez alionyesha kiwango kikubwa sana kwenye game ya mwisho ya Colombia, na bado James Rodriguez anaidai Colombia japokuwa umri umekata, lakini ni mchezaji hatari sana. So I don't know hii game itaishaje, lakini natabiri itakuwa ni game yenye magoli machache sana, na isipoangaliwa hii game ndio itakuwa game ya kwanza kwenda mapenati. Sioni goli first half. Kama una beti nenda under 1.5 first half. Sioni magoli mawili first half kwenye game ya Colombia pamoja na Ghana. Mechi ile nyingine inaenda kwenye game ya Colombia versus Portugal. Hii game bwana, let's be honest, Colombia walishinda hii game. Ile goli lao ambalo walikataliwa na VAR lile ni absolute, lile ni goli. Yani VAR there is a way, walilazimisha lisionekane kwamba ni goli, lakini kwenye ukweli kabisa lile ni goli. Colombia waliwon ile game na Portugal. Na nawaambieni siku zote Portugal sioni wakienda kokote, sababu imekuwa ni mambo ya twenzetu twenzetu. Na kama unafuatilia kombe la dunia vizuri kabisa, Ronaldo hana historia ya kufunga goli kwenye hatua ya knockout. Kombe la dunia lolote, Ronaldo amecheza makombe ya dunia 6, na kwenye makombe ya dunia yote 6 hakuwahi kupata goli kwenye hatua ya knockout stages. Kwa yale magoli mawili ya Cristiano Ronaldo ambayo ameyapata kwenye hatua za makundi kwenye game yao dhidi ya Uzbekistan, sidhani kama atakuja kupata tena goli mbili hata moja huko anapoelekea. Kiwango cha Ureno ni kibovu sana. Game inayofuatia ya Ureno itakuwa ni Ureno dhidi ya Croatia. Sioni Ureno akishinda goli mbili katika hii game ya Croatia. Wewe nenda kama handicap Croatia goli mbili. Hata kama Ureno atashinda, sidhani kama anaweza kushinda kwa distance zaidi ya goli moja. I don't see Ureno to go far in this World Cup season. Mechi highlight nyingine nataka tuongelee kiwango cha Lionel Messi. Lionel Messi bwana, kwenye game yake dhidi ya Jordan, Argentina na Jordan, ambayo Lionel Messi aliingia second half. Na nadhani ile mechi Messi alikuwa asicheze kabisa, lakini imefika kipindi cha pili wakaona kuna gap la Messi kupata goli kwenye hii game. Kwa akaenda kumwanzisha. Magoli mawili yalifungwa kwa free kick, direct free kick mpaka kwenye nyavu. Naweza nikasema yale makosa ya kipa 100% kwa sababu upande wako wa kulia umeweka ukuta, inakaribia kupigwa free kick na wewe unaenda kukaa upande ule ule wa kulia. Kwa experience yangu mimi sijawahi kuona goalkeeper mzembe kumzidi huyu goalkeeper wa Jordan. Sijui na yeye pia binafsi alikuwa anatamani Messi aingie wavuni. What good Messi mpaka sasa hivi anaongoza kuwakanda watu kwenye kombe la dunia. Ameshinda game zote ambazo Messi ameingia uwanjani kapata goli. So nadhani kwenye kinyang'anyiro cha Golden Boot kina Mbappe na Harry Kane shughuli wanayo kwa Lionel Messi. Mechi highlight nyingine ni kati ya France na Norway. Bwana, kwenye hii mechi nimependa sana combination kati ya Kylian Mbappe na Ousmane Dembele. Nilichopenda ni namna gani Mbappe alivyokuwa akimlisha Dembele. Dembele alipiga hat-trick kwenye hii game na hat-trick yote nadhani aliipiga ni first half tu, si ndio? Kipindi kimoja kilitosha Dembele kuingia wavuni mara tatu. Dembele kwenye game mbili zilizopita hakuchezeshwa position ambayo aga anacheza siku zote. Alikuwa anachezeshwa kama katikati kidogo, lakini trip hii aliambiwa acheze position anayotaka yeye ambaye ni anatokea pembeni. Piga kevu mbili za kufa mtu sana Ousmane Dembele. Bwana, bado naona Dembele ana magoli mengine matano mbele. Naamini Dembele peke yake atamaliza na goli 8 kwenye msimu huu wa kombe la dunia. Na nawaambieni, nimevaa leo jezi ya France ya mwaka 98 ambayo kina Zinedine Zidane walichukua kombe la dunia. Here again Ufaransa wanachukua tena kombe la dunia. Kuna bonge moja la combination pale mbele kwenda kwa Michael Olise, kwenda kwa Mbappe, Mbappe kwenda kwa Ousmane Dembele. Ile combination mzee wangu haijawahi kutokea.
Mechi highlight nyingine nizungumzie mechi ya South Africa pamoja na Canada ambayo game ilimalizika 1-0. Canada alipata goli kwenye dakika za majeruhi, ilikuwa dakika ya 94 kama sikosei. Alipiga mkwaju mmoja nje ya boksi, mkwaju pekee ulitosha kuipeleka Canada kwenye hatua nyingine na kuwavalisha nguo za kulalia South Africa. So South Africa ndio timu ya kwanza kuwa eliminated kwenye hatua ya knockout kwenye kombe la dunia. Bad luck kwa South Africa kusema kweli. Tulikuwa tuwapendi lakini ikabidi tuwapende kama Afrika wenzetu wamekuwa eliminated. Tunaumia kama Africans teams kuwa eliminated haraka haraka kidesign hiko, lakini ndo mpira. Player deep dive leo nataka kurudisha mpaka 2014 kwa kinda la AS Monaco ambaye aling'aa kwenye kombe la dunia na kushinda kama mfungaji bora ambaye alifunga magoli 6 na kuasisti magoli 2. Kinda hili la AS Monaco baada ya kombe la dunia alienda kusajiliwa Real Madrid kwa ofa kubwa sana kuwahi kutokea kwa miaka ile. Alikuwa ndo mchezaji wa gharama kusajiliwa na Real Madrid. Mchezaji huyu baada ya game yao dhidi ya Brazil kuisha kwa goli 2-1, ambaye goli moja yeye alifunga kwa penalti na timu yao kuondolewa kwenye robo finali dhidi ya Brazil, David Luiz alienda kumuinua, maana jamaa alikuwa amelala uwanjani analia peke yake. David Luiz alienda kumbeba akamuinua, akaita wachezaji wote wa Brazil na kuanza kumpigia makofi kama hero. Ndipo hapo dunia ikatambua kuna mchezaji anaitwa James Rodriguez. Siku kadhaa baadaye bwana James Rodriguez akaja kushinda kama mfungaji aliyefunga goli bora la mashindano ya kombe la dunia. Goli lake ile ambayo aliweka mpira kifuani then akapiga volley kutoka nje ya boksi, mpira ukaenda kagonga kwenye mwamba ukaingia ndani, ikawa ni Puskas Award goal kwa mwaka ule. Kikawaida club zinampa ustaa mchezaji au mchezaji anampa ustaa club, lakini kwa Rodriguez imekuwa kitofauti kidogo. Yeye ameipa ustaa timu ya taifa ya Colombia. James Rodriguez mpaka sasa hivi kwenye game yake ya mwisho dhidi ya Ureno ndio mchezaji pekee wa Colombia ambayo amechezea timu ya taifa ya Colombia mechi nyingi zaidi, ambayo rekodi hiyo iliwekwa na kudumu zaidi ya miaka 28. Yeye ndo amekuja kuivunja. Sasa huyo ndo James Rodriguez kama unavyojua mzee wangu. Kama sasa hivi kipa wa Cabo Verde alivyotengeneza jina lake kupitia World Cup, basi James Rodriguez ndivyo alivyotengeneza jina lake kupitia World Cup. Wiki tatu tu na hatua za makundi peke yake zilitosha dunia kujua kuna mchezaji anaitwa James Rodriguez kutokea AC Monaco. Kwenye KMT leo nataka tuongelee ushangiliaji wa timu ya Norway unaitwa Viking Roar, ili wanafanya vu. Sasa bwana, ile watu wengi wanadhani kwamba ilitokea kwenye stori za Maviking. Hiyo sio kweli. Ule ushangiliaji ulitungwa mwaka 2025, ni mwaka uliopita tu. Ushangiliaji huu ulianzia kwenye timu moja ya Norway inaitwa Rosenborg. Kama nyinyi mna betigi mnajua, nikisema Rosenborg mnaijua. Sasa mashabiki wa Rosenborg huwa wanapenda kushangilia rrrr, inamaanisha piga kasia. Kikundi cha ushangiliaji walipopewa kazi ya kutunga namna gani ya kushangilia kwenye World Cup, ndio akachukua ushangiliaji wa timu ya Rosenborg. Kwa hiyo ushangiliaji ule umekuwa ndo kivutio kikubwa cha World Cup mpaka sasa hivi. Sasa Martin Odegaard, captain wa Norway, aliileta kambini akamwambia, jamani, mnaonaje kwenye game yetu ya mwisho dhidi ya Senegal, endapo tukishinda basi tushangilie hiyo Viking Row. Haaland kidogo akawa anaona bwana uongo. Unajua inavyosemekana za ndani kabisa, Haaland na wale Rosenborg miaka ya nyuma sio wana. Yani kama Samatta hakuwahi kuchezea Yanga, afu kuwe na ushangiliaji mzuri wa timu ya Yanga umewavutia timu ya taifa watake kuukopi. So Samatta anakuja kuambiwa na mchezaji mwingine huko wa Yanga, bwana tushangilie staili ya Simba. Samatta anakuwa kama da, bada kwa kinyonge, lakini twendeni tu. So Haaland ikabidi aipokee. Basi walikaa chini, Martin Odegaard alishika ngoma, anapiga ngoma, jamaa anafanya rrr. That kept you the day. Yo, kwenye drip check wiki hii nataka twende tukaangalie kiatu cha Cristiano Ronaldo kwenye game yake dhidi ya Colombia. Ndani ya dakika 45 za mwanzo, Cristiano Ronaldo aliingia uwanjani na kiatu chenye rangi ya dhahabu. Hiki kiatu kilitengenezwa special kwa ajili yake kwa sababu tu ndo mchezaji pekee duniani aliyefanikiwa kufunga kwenye World Cup 6 tofauti tofauti. So Nike walimtengenezea kiatu special kinaitwa Nike Mercurial Superfly Gold Scorpion. Hiki ni maalum kwa ajili ya Cristiano Ronaldo only, kwa heshima tu kwa kufunga ndani ya World Cup 6 tofauti tofauti. Lakini in second half ililazimishwa avue kiatu hiko na kuvaa viatu vya rangi ya pinki kama wachezaji wengine. Kwa nini alilazimishwa kuvua kiatu kile? Ni kwa sababu hakufunga kwenye gemu ile, na hope so Nike hawakutaka kukidogosha kiatu chao. Swali ni kwa ajili gani wachezaji Karibia wote kwenye mashindano ya kombe la dunia wanavaa viatu vya rangi ya pinki. Sasa nataka nikwambie ni kwa nini. Nataka nikwambie kwa nini? Sikwambii, nakuuliza wewe swali. Yaani ukiangalia Adidas wametengeneza pinki, Nike pinki, New Balance pinki, Puma pinki. Why? Dondoka kwenye comment hapa chini.
Hakuna kabumbu bila mtaa. Keka la FIFA mtaani tumepewa nguvu na Piga Bet. Ni mwendo wa kumpiga muhindi. Mtaa kama kawaida umeandaa maswali kwa Hanscana. Maswali yangu mawili ya kibabe kutoka mtaani haya hapa.
Bwana, mimi na swali kwa braza wangu Hanscana. Slogan ya kombe la dunia mwaka huu 2026 inaendaje?
Eh bana, maswali kutoka mtaani. Wa kwanza ameniuza slogan gani ya World Cup 2026. Kiukweli have to Google. So maana yake I don't know, something that I don't care about.
Kauli mbiu ya FIFA World Cup 2026 ama slogan ni We are 26. Hans, chukua hiyo ishi nayo.
Hanscana, Kana Brandi. Ni mechi gani kwenye hii World Cup ina magoli mengi, yani imetoa magoli mengi? Jibu swali hilo hapo.
Swala pili, mtu ameniuliza ni mechi gani ina magoli mengi zaidi mpaka sasa hivi. Sidhani kama kuna mechi ina magoli 8 zaidi ya mechi ya Curacao pamoja na Ujerumani. Ndio mechi pekee ambayo Ujerumani alimpiga Curacao goli 7 na Curacao akapata goli 1. Kwa ujumla goli 8. Mechi inayofuatia kwa magoli nadhani nyingine ni average tu. Ukija kwenye game ya Austria na Algeria iliisha goli 6. Nadhani bana mechi ya Curacao pamoja na Ujerumani.
Hayo ndo maswali mawili ya kibabe kutoka mtaani. Mimi ni Colin Meena, Keka la FIFA na Piga Bet, tulikuwepo.
E bwana, twende kwenye prediction ya mechi za wiki hii na Piga Bet. Kama unavyojua na Piga Bet ndo anawezesha keka la FIFA 2026, na kama unavyojua Hanscana kampuni pekee ambayo natumia kubeti ni Piga Bet. Sasa nataka niwapeni odds za bure kwenye msimu huu wa mtoano. Sasa bahati mbaya unajua mechi za mtoano zinaenda spidi sana. Lakini nachokuambia tunakupa option moja ya kwenye Piga Bet ambayo naamini inaenda kukupa hela. Nenda kaweke kipindi gani kitakuwa na magoli mengi zaidi kwenye mechi, nenda kaweke second half. Kama umetazama vizuri mechi hizi za mtoano, first half kunakuwa hakuna goli kabisa. Magoli mengi yanafungwa second half. Sasa option hii inapatikana kwenye kampuni ya Piga Bet pekee. So wanangu wa Piga Bet, dondoka hapa chini, nipe kodi ya Piga Bet turuke nayo. This is Hanscana, mpaka wakati mwingine tena kwenye keka la FIFA na Piga Bet.